Ambapo linafanyika tamasha la Tukutane Kwetu 2022 ambalo linahusisha wasanii tofauti, lakini pia linahusisha watu tofauti maarufu ambao wamehudhuria. And of course tumeona tuzo zimeshatoka na wamepata wale ambao wametoa mchango wao kwenye tasnia ya filamu, lakini pia tasnia ya muziki. Kati ya watu ambao wamefanikiwa kufika hapa na tumekutana naye ni my sister, huyu ni video vixen anaitwa Lorah Mziwanda. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh, inakuaje?
Fresh, kwema?
Kwema kabisa.
Umepotea sana rafiki yangu.
Ah, mi nipo.
Kwema lakini eh?
Kwema.
Lola, tuanzie hapa sana. Wewe ni video vixen ambaye umeonekana kwenye video nyingi sana za Lavalava. What's so special from you ambacho kinakufanya Lavalava kuchague kwenye video takriban kama mbili kama sikosei, eh?
Tuseme ni director ndo waga anachagua video vixen, ndo anaoita watu location, na video ambazo unazungumzia nahisi alikuwa na shoot hanscana ndo aliyeniita, na kwamba amenichagua kwenye video za Lavalava, nahisi ni appearance yangu, alikuwa anahitaji mtu mwenye muonekano kama wa kwangu, ndio iliyosababisha yeye kuniita kwenye hizo video.
Okay.
Yeah.
Lavalava hajawahi labda kusema bwana huyu mtu simtaki kwenye video nyingine, naomba nibadilishiwe. Hajawahi kuleta changamoto kama hizo?
Ah, hapana, kwangu mimi hajawahi kuniambia live, ila sijui labda kama aliwahi kumfuata director nyuma ya pazia, hayo sijui, lakini kwangu mimi hajawahi kuniambia, na kwanza ana appreciate kile kitu ambacho nimekifanya kwenye kazi zake.
Okay.
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye kazi za Lavalava? And of course najua umefanya naye inatosha ile.
Yeah.
Lakini pia nyingine ambayo alifanya na Diamond Platnumz.
Yeah, but
Okay. Haujawahi kupitia ugumu wowote labda kwenye Bado Sana mule, kwa sababu Diamond pia alikuwepo pale na tunajua ni mzoefu wa kazi hizo.
Changamoto labda naweza kusema tu kwenye yani general, yani structure ya nanili ya video vixen, lakini kusema kwamba kwa sababu hii ni video ya Lavalava ndo maana imekutana na hii changamoto, hapana. Yani changamoto yani ziko zile za general kwenye video zote tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
My Life ya Moni Central Zone pia nadhani ulihusika mule. Moni alikutafuta au ni director kama kawaida?
Nilitafutwa na Mon Central Zone.
Okay.
Yeah.
Ukaribu wenu ukoje?
Ni hivyo kwenye kazi. Ukaribu wangu mimi na Moni ni kwenye kazi, na nilifanya naye kazi nyingine ambayo alikuwa ameshirikishwa, ilikuwa na wasanii wengi wengi humo ndani, kwa akapenda kile kitu ambacho nilikuwa nimekifanya, akapitia yule mtu ambaye alikuwa ameniita director, na ndiye akachukua namba zangu, then akani contact, akataka nihusike kwenye nanili, kwenye video yake, na mimi nikaenda nikaua.
Okay.
Yeah.
Atutoke nje ya box kidogo. Mtu akitaka kukudate inabidi awe na vigezo gani maybe?
Awe na upendo wa dhati, alafu chemistry yangu mimi na yeye iendane, kwa sababu mi siangalii masuala ya pesa au nini kwenye masuala ya mahusiano. Mi nachoangalia ni ile chemistry yetu, tumemachi. Yani kama hicho tu akiwini hicho basi
Kwa akiwa hana pesa wewe fresh tu.
fresh, ili mradi tu chemistry yangu mimi na yake iendane, kwa sababu mimi mwenyewe mtafutaji, siwezi kutegemea pesa za mtu. Kwa mtu nahitaji mapenzi tu, sio pesa. Yeah.
Dadako Hamisa jana alikuwa kuna interview, nadhani uliifuatilia. Kama hukufuatilia basi ulisikia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na dau ambalo yeye alisema lilikuwa dogo, baada ya yeye kutangaza kwamba dau dogo kwake lilikuwa ni milioni 10 ambalo lilienda kwake kama posa, eh?
Posa.
Lakini yeye kama vile alipiga teke hivi. Wewe ikifikia time ya wewe kutolewa posa au mahari, mtu inabidi aje na kibunda kama cha shilingi ngapi?
Mi kwangu alishawahi kuja mtu wa milioni 100 nikakataa. Kwa hiyo hizo posa zipo, yani mimi siangalii pesa. Unaweza hata ukaja na mamilioni mangapi, as long as siko tayari kuwa na wewe, chemistry zetu hazijamachi, basi tutaishia hapo hapo.
Okay.
Yeah.
Alikuja na milioni ngapi?
Milioni 100.
Anataka kukuoa.
100 nitakunioa.
Msanii, mtu maarufu au ni mtu wa kawaida tu?
Ni mtu na kazi zake na biashara zake binafsi. Yeah.
Kwa nini ulikataa?
Ndo kama hivyo nilivyosema mwanzo, chemistry zetu, mimi najaji kwanza chemistry. Kama hatujaendana kwa sababu tu ya pesa, siwezi kuolewa kwa sababu ya pesa. Mimi mwenyewe nazitafuta, kwa hiyo na ninaweza kuishi maisha ya kila design. Kwa nini nijitoe kwa mtu kwa sababu ya makaratasi? Sioni reason. Yeah.
Tumalize na hili, mwaka 2022 umefanya kazi hata moja
Yeah, nimefanya kazi
ambayo imeshatoka labda?
ya mwaka 2000. Yeah, nahisi zipo ambazo zimetoka, ingawa sikumbuki. Yeah. Na imefanya
Okay, mbali na hizo labda, mbali na hapo labda utegemee kuona kazi nyingine ambazo zinakuja mwaka huu?
yeah, mtegemee kuona kazi zangu, na sasa hivi yani nimeshatangaza chini ya milioni 5 siwezi nikafanya kazi na mtu. Kwa hiyo yani video vixen, yani the most expensive video vixen in town. Kwa hiyo mtu ambaye anataka appearance yangu, yani ukiona mtu amefanya kazi na mimi mpe salute, kwa sababu nimekuta mifumo ambayo ameiweka huko nyuma ni ya kudharau video vixen. Video vixen ana nafasi muhimu sana kwenye video, lakini unakuta wengine wanaenda hata location lakini hapewi hata shilingi 10 kwa sababu tu akitaka kuzungumza anatishiwa kwamba hataitwa kwenye video nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi nimeamua kufanya revolution, kwamba sio kwamba nahitaji hizo pesa sana, kwa sababu mimi mchakarikaji, nafanya pia kazi zingine, sitegemei tu video vixen. Lakini kuna watu wanategemea video vixen ndo wale waishi na wanaogopa hata kupanda madaladala, wanaishije mjini kama vile hawalipwi. Kwa hiyo zile kwamba najitoa tu nasaidia, nimesaidia vya kutosha wana. Kwa hiyo sasa hivi chini ya milioni 5 sifanyi kazi.
5.
Anahitaji appearance yangu then ajikoki, yani aje amekamilika. Yeah.
Milioni 5 anasimamia na upande wa mavazi au inajitegemea kama milioni 5 peke yake?
Hiyo inajitegemea, mavazi hiyo ni juu yao, wasimame na mavazi yao.
Kwa mtu akishakupa milioni 5 yako, mavazi pia atahusika yeye mwenyewe.
Yani yeye aje na stylish wake. Yani hizo mambo za kwamba nije na mavazi yangu wakati video ni ya kwake yeye, ndiye anajua mimi nitavaa nini. Kwa hiyo hapana. Yani tutafanya hata mwana yule mwana sana bado atatoa hiyo hiyo milioni 5. Yani milioni 5 kupanda juu ili kusudi thamani ya video vixen ipande, yani watu waweze kuishi mjini, kwa sababu hiyo ni kazi kama kazi zingine. Watu waweze kuishi mjini kupitia tu video vixen, sio kwamba hadi wapitie nyuma ya pazia wafanye vitu vingine ndo waweze kuvimba mjini. Yeah.
Kitu gani hasa ambacho ama changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye video katika kazi yako hii ambayo ilitaka kufanya hata kukutikisa kidogo utamani hata kuachana na kazi ya video vixen?
Sijawahi kukutana na changamoto ambayo inanifanya kwamba niachane na video vixen, kwa sababu mimi mwenyewe hii kazi naipenda. Kwa hiyo yani changamoto zote zinanipa nguvu ya kufanya, yani like yeah, natakiwa niendelee, natakiwa nisimame. Nimezaliwa kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo na nipo ili kusudi nife, kwa hiyo siogopi. Yani maisha sio mchezo wa uoga. Kwa hiyo hakuna changamoto ambayo nimewahi kukutana nayo kwenye industry kiujumla ambayo imenifanya like niache. Kwenye upande wa mziki, kwanza naona wanawake ni wachache, yani kiasi kwamba niki give up nazidi kuweka gap la wanawake kutokuwepo kwenye industry. Kwa hiyo changamoto zote yani zote naziona kwangu mimi naziweza, nazimudu.
Kumekuwa kuna tendency kwamba baadhi ya mastaa wamekuwa wakiwataka kimapenzi nyie ma video vixen. So ukifika kule yani ile thamani yako haionekani, atakunyanyasa pengine atakushika vile ambavyo haipaswi, ni kama unyanyasaji fulani hivi wa kingono tunaweza tukasema. Kumekuwa kuna vitu hivyo vinatajwa. Unaweza ukatupa ukweli wa hili ukiwa wewe ni miongoni mwa video vixen ambao umefanya kazi kwa muda mrefu na thamani yako sasa hivi unasema imepanda kila siku kiasi kwamba sasa hivi bila milioni 5 mtu ufanye naye kazi.
Da, hayo yapo na yamezungumziwa sana na ni kitu ambacho yani kila siku kinakuwa kinazungumziwa na kinaumiza. Wanawapata ma video vixen ambao ni wako cheap, wako tayari kujitoa tu kwa ajili ya labda waonekane au na nini, lakini mimi niko against sana hivyo vitu. Mimi nipo kwa ajili ya kwenye nafasi yangu kumpambania mwanamke. Kwa hiyo kama mtu nimeenda location akileta hizo mambo ndo mwisho, sifanyi naye kazi. Kwa hiyo anatanguliza kwanza respect, afu ndo mambo mengine anafata. Niko lazi hata kuipoteza hiyo kazi kwa ajili tu kukata hizo mambo. Yeah.
So milioni 5 mtu ufanye naye kazi, si ndio? Kwa nini milioni 5?
Kwa sababu nimeona inahitajika video vixen waweze kusimama.
Kusimama na bila kufanya revolution kwenye hiki kitu, yani haitawezekana. Watu wanafanya, wanachukuliwa cheap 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 sana. Kwa hiyo mi nimetathmini, nimeona kazi ninazofanya, nimejiangalia muonekano wangu na kila kitu, mwisho wa siku ndo nikaja like yeah, nahitaji milioni 5 ndo nifanye kazi. Kwa hiyo nikaamua labda na mwingine atatokea anahitaji milioni 10 kulingana na yeye alivyojitizama, ila mi nimeamua kuanzia hapo, yeah.
Mwisho wa siku, hebu tuambie, ulisema kwamba unahitaji mwanaume ambaye mtaendana chemistry na nini, sio pesa. Kwa sasa hivi status yako ikoje? Inasoma nini? Single, complicated na nini? Hebu tupe basi tujue, watu wajue huko, maana wengine wameshaona, pengine angetamani kuja kuweka chemistry hapo.
Da, siko single wala siko double, yani nipo nipo tu.
Tupe bwana, unawanyima wadau huko.
Nipo nipo, sipo single wala siko double, yani nipo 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 chini ya complicated sana.
Complicated. Kwa haieleweki eleweki.
Haieleweki, mimi mwenyewe sijielewi.
Chemistry imegoma,
Chemistry bado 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 itakuja tu inshallah.
au sio?
Yeah.
Pamoja sana.
Asante sana. Asante.